Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Aprili 12 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali. Karibu tuangazie yale ambayo yamejiri viwanjani hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na ndani ya Mshike Mshike Viwanjani hii leo niko na Ally Kamwe pamoja na Rashid Seif. E bana, salama wajumbe.
Salama.
Salama kabisa.
Nimewamisi sana bwana.
Tumekumisi pia bwana.
Mmenimisi pia eh?
Sana.
Muda mrefu sionekana kwenye TV.
Na ni kweli tumeona mabadiliko.
Nikawa naumia.
Unaumia? Kwa nini?
Nisipoonekana kwenye TV nateseka sana. Yani nateseka, naumia yani. Maisha yaende.
Lakini ulikokwenda kuzuri.
Nashukuru Mungu. Dodoma.
Alhamdulillah.
Dua leo ipo hamna?
Kuna jambo gani? Amna, tuko salama.
Tupo salama eh?
Alhamdulillah bwana.
Chini na kiatu kipya. Bwana kocha mkuu wa timu ya Simba Didier Gomes da Rosa amesema baada ya kufanikiwa kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, sasa wanaweka pembeni mashindano hayo na kurejea kwa nguvu katika ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wanataka kuchukua nafasi ya kwanza kwa haraka. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani hii leo, Gomes amedai baada ya mechi nne zijazo kuanzia ya Jumatano dhidi ya Mtibwa Sugar, anaamini atakuwa kileleni mwa msimamo wa VPL.
Champions League on the side. Okay, past is past. Is past. Okay, we are qualified for the quarterfinal, but the quarterfinal will be played at the next month.
Kwanza tunatakiwa kuweka pembeni ligi ya mabingwa. Yaliyopita yamepita. Tumefuzu robo fainali ambayo tutacheza mwezi ujao.
So we have the time to focus on this.
Kwa hiyo tuna muda wa kujiandaa. Sasa tunatakiwa kuelekeza nguvu kwenye ligi kwa sababu ligi ni lengo letu kuu.
Now we need to focus on the league because the league is our main target. We must take the first position quickly, and I hope we can do that after these four match.
Lazima tuchukue nafasi ya kwanza haraka, na natumaini tutafanya hivyo baada ya hizi mechi nne. Ni muhimu sana kuelekeza nguvu kwenye hilo kwa sababu tunataka kucheza ligi ya mabingwa kila mwaka.
It will be very important to focus on that because we want to play the Champions League every year.
Natarajia utashi mkubwa na hamasa kubwa kwa wachezaji wangu, na hakika nitacheza na wachezaji wangu bora.
So I expect a big, big motivation, big determination of my player, and completely I will play with our best player.
Kwa upande mwingine, Didier Gomes ameeleza safari yao ya kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo amekiri ushindani ulikuwa mkubwa sana, lakini wamejitahidi kucheza kwa kujiamini na kwa nidhamu kubwa.
Of course, we are very happy to reach the quarterfinal. It was not an easy way. Our group was very, very tough. And before to start, we know very well that one good performance in Congo, away against Vita Club, could give us more chance to reach this quarterfinal.
Kiukweli tuna furaha kufika robo fainali. Haikuwa njia rahisi. Kundi letu lilikuwa gumu, na kabla ya kuanza tulijua kwamba kiwango bora katika mechi ya kwanza ugenini nchini Kongo dhidi ya Vita Club ingetupatia nafasi kubwa ya kufika robo fainali.
It's what we have done. We play a very tactical match there against Vita Club, our first match.
Tuliweza. Tulicheza mechi moja ya mbinu sana na Vita katika mechi ya kwanza.
Defense a lot, but also we have done some very good counter-attacking, and we have won.
Tulijilinda sana na tulifanya mashambulizi mazuri ya kujibu. Ulikuwa mwanzo mzuri uliotupa matumaini makubwa.
So it was a very good start, and which give us a lot, lot of hope.
Tuliridhika. Pia tuliwapiga namba 1 Afrika Al Ahly hapa nyumbani.
So we are very satisfied.
Ulikuwa ushindi uliostahili.
Also, we beat the number one in Africa, Al Ahly at home.
Tulifurahi sana na tuliutumia kuleta kujiamini katika kikosi chetu.
It was a completely deserved win, and we were very happy.
Ilikuwa muhimu sana kucheza kwa kujiamini, na sasa tumefika robo fainali.
But you know, this win,
Hakika hatuhofii timu yoyote.
we use immediately.
Tunamheshimu kila mtu, lakini nadhani na siachi kurudia kwamba sasa Simba ni miongoni mwa timu bora Afrika, na tunatakiwa kucheza kwa kujiamini na tunatakiwa kuwa na malengo kwa sababu tunataka kwenda mbali kama ilivyo kwa timu nyingine.
We are not afraid about any team. We respect everybody, but I think, and I don't stop to repeat that. And now Simba is among the 8 best team in Africa. We have to play with confidence, and we have to stay very ambitious because we want, like the other team, we want to go far in this Champions League.
Kufika mbali katika ligi ya mabingwa Afrika ni muhimu sana kwa klabu, kwa mashabiki na kwa Tanzania.
It's very important for the club, for the fans, and also for Tanzania.
Katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba itacheza dhidi ya timu moja kati ya hizi tatu: CR Belouizdad ya Algeria, MC Alger ya Algeria pia au Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Je, kocha wa Simba Didier Gomes anazungumziaje timu hizo?
We are confident. For sure, we respect all the team. We have three team who can play against us.
Tunajiamini na tunaziheshimu timu zote.
CR with that.
Tuko huru kucheza na timu yoyote dhidi yetu.
I know them very well.
CR Belouizdad na wajua vizuri, vile vile MC Alger kwa sababu nilifundisha Algeria, pia Kaizer Chiefs.
Mouloudia d'Alger also, because I was coach in Algeria, and also Kaizer Chiefs. So we don't need to choose.
Hatutakiwi kuchagua. Mungu atatupa timu moja. Baada ya hapo tunatakiwa kucheza kwa kujiamini na heshima.
God will give us one team, and I'm completely sure that we can spend this quarter final if we stay very disciplined, very committed, and if we play a wonderful football at home like usually we do.
Katika mashindano ya CAF tunaweza kuvuka robo fainali kama tutakuwa na nidhamu na kujitolea na kucheza mpira mzuri nyumbani kama tunavyofanya mara zote.
Wakati huo huo, tumemuuliza Gomes anaonaje utamaduni wa soka la Tanzania tangu ajiunge na Simba Januari mwaka huu.
I have completely no regret to leave El Merreikh in January. I'm very surprised about the passion. I remember our game against Al Ahly.
Hakika sijutii kuondoka El Merreikh mwezi Januari.
It was a crazy, crazy stadium, full stadium, with many, many fans, and for sure they push us.
Ninashangazwa na hamasa kubwa. Katika mchezo dhidi ya Al Ahly ulikuwa wa ajabu, uwanja ulijaa mashabiki na kiukweli walitupa nguvu.
I'm completely convinced that if you want to go far in the Champions League, in African competition, it is what we have with Simba, and it is very important to count on them.
Ninaamini kwamba kama unataka kwenda mbali katika ligi ya mabingwa na mashindano ya Afrika, unahitaji mashabiki wenye hamasa. Tuna kazi ya kufanya na Simba na nina uhakika kuwa tukiwa pamoja katika televisheni na uwanjani tunaweza kutengeneza njia nzuri katika mashindano haya.
I'm completely sure that together on the tribune and on the field, we can make a very, very good way in this competition.
Mahojiano maalum kabisa hayo ya Azam TV na kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa akizungumzia mambo mbalimbali hapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia robo finali na hatua makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na sasa ni wasaa wa kwenda kuungana na wachambuzi wetu Ally Kamwe pamoja na Rashid Khamis tukijadili moja baada jingine la kocha Didier Gomes da Rosa. Tuanze na hatua ya robo finali. Ana CR Belouizdad, kama si huyu basi ana MC Alger ama Kaizer Chiefs. Robo finali Simba tunamuona wapi kwa wanaume hao watatu?
Tusubiri ratiba, pengine tutamuona mmoja katika hao, lakini kwenye uzito pengine unaweza kusema wote wanakaribia kufanana.
Ndio. Ndio.
Unajua, ukizungumzia robo finali unazungumzia zile timu nane bora kwa msimu huu barani Afrika.
Yep.
Kwa hiyo hakuna wa kumbeza katika hapo, wote walifanya vizuri katika hatua ya makundi. Amezungumza kitu kizuri kuhusu kuwa na uzoefu na soka la Algeria, kwa maana ya kuwafahamu MS Alger na CR Belouizdad, kwa maana alikuwepo kule msimu wa 15 16 akiwa na klabu ya CS Constantine na alikuwa anatokea Cameroon kile anakwenda pale, timu ilikuwa ina kwenye nafasi ya kutaka kuteremka daraja wakati anapewa ile timu, lakini akafanya vizuri na ikamaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo. Kwa hiyo kukwambia alijua soka la Algeria, alijua ipasavyo, kwa maana amekwenda pale amefundisha na alipata mafanikio katika msimu wake wa kwanza kuinusuru timu kutoka kuepuka kushuka daraja mpaka kufika hatua ya kumaliza katika nafasi ya tatu. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, lakini tunazungumza saa hizi kuhusu performance ya msimu huu. Hapa hatuzungumzi kuhusu historia za vilabu.
Ndio. Historia.
Ukizungumza kuhusu performance, Kaizer Chiefs pengine huko aliko anatamani kile ambacho Simba amekipata. Hata Belouizdad pia, hata ukimwangalia MS Alger pia, wote wanawish wangekuwa na kile ambacho Simba iko nacho msimu huu, kwa maana ya performance bora, technical bench nzuri na kuwa na wachezaji at the same time karibia wote wapo katika piki yao. Unajua inatokea mara chache sana kwenye timu ambayo hata ukifanya substitution ukamuingiza mwingine anakuja kukupa 100% kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo hizi timu nyingine tatu ndio zina vitu vya kujadili kuhusu Simba. Wanabidi waitafute Simba ikoje, wawe na hofu kuhusu Simba. Simba saizi inabidi awaze katika hao wanne ambao unayo katika pot lao moja kwenye semi final atakutana mwamba gani, katika sababu hawa watakutana na wale ambao wameongoza makundi.
Ndio.
Lakini hawa Algeria wawili na Kaizer Chiefs tunaheshimu kwa maana ya historia zao, lakini current performance kwa msimu huu Simba ni timu bora kuliko zote tatu.
Kwenye hapo kwenye current situations ambayo Ally Kamwe amezungumzia, ukitazama kwenye msimamo Belouizdad anatokea kundi B na katika mechi sita za kundi lao ameshinda mechi mbili pekee, ametoka sare mechi tatu na amefungwa mechi moja. Lakini kwa upande wa Kaizer katika mechi sita pia ameshinda mechi mbili pekee, ametoka sare mechi tatu naye pia amefungwa mechi moja. Lakini kwa upande wa MS Alger halikadhalika inafanana na matokeo na hao wenzie, ameshinda mechi mbili, ametoka sare mechi tatu na amefungwa mechi moja. Wote walikuwa kwenye Champions League group stage, lakini Simba ameshinda mechi nne. Hawa ambao anatarajiwa kwenda kukutana na mmoja kati yao wameshinda mechi mbili mbili tu.
Ya, kwa tafsiri sahihi ama rahisi, Simba amefuzu robo fainali mchezo mmoja kabla, kwa maana akiwa amebakiza mchezo mmoja kumaliza ligi akafuzu robo fainali. Lakini MC Alger, Kaizer Chiefs pamoja na CR Belouizdad wote walihitaji mechi zao za mwisho ili waweze kwenda kwenye hatua ya robo fainali.
Robo finali.
Yes. Of course ukitazama kwa asilimia kubwa sana Simba hawana cha kuhofia msimu huu. Wamekuwa beta, wamekuwa bora na wamekutana na timu bora kuliko hawa ambao utawazungumza. AS Vita Club, timu ambayo tunafahamu historia yake, ingawaje performance yao msimu huu sio nzuri sana, lakini unaizungumza timu bora. Al Ahly unaizungumza timu ambayo msimu huu ama mwaka huu imetoka kupata test ya kucheza na timu bingwa wa dunia kwa maana Bayern Munich. Sasa kama uliweza kuhandle pressure ya kucheza na Al Ahly kwa michezo yote miwili na ukamfunga mchezo mmoja na ukafunga mchezo mmoja tena kwa margin ya goli moja moja, ina maana Simba sasa wameweza kuonja testi kubwa zaidi ya ugumu kwenye ligi ya mabingwa Afrika mara mbili dhidi ya Al Ahly na wameonyesha kiwango kizuri. Sasa ikishafikia katika hatua hiyo hakuna haja tena kuendelea kumhofia sana CR Belouizdad ama kumhofia sana MC Alger na ama kumhofia sana Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Ni kwenda tu na umakini wa hali ya juu. Na moja kati ya kitu ambacho amekirekebisha Didier Gomes Da Rosa kuelekea kwenye michezo yao inayofuata, kwa maana mchezo wa knockout, ni namna ya kucheza michezo ya ugenini. Ukiangalia Simba msimu huu kwenye michezo yao ya ugenini wamefungwa magoli machache, takriban magoli mawili tu kwenye michezo yote ambayo wamecheza yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukianzia mchezo dhidi ya Plateau walienda suluhu ugenini. Mchezo unaofuata dhidi ya alikuwa ni Platinum, wamefungwa goli moja.
Platinum.
Wakaenda kushinda mchezo dhidi ya AS Vita ambao hawakuruhusu goli. Wakaenda kucheza dhidi ya El Merreikh suluhu, wakacheza dhidi ya Al Ahly wakafungwa goli moja. Kwa hiyo kama timu imeweza kutoka kwenye margin ya kuruhusu magoli mengi away, ukiangalia kipindi kile michezo tu kwenye group stage waliruhusu magoli 13 away.
Ndio.
Lakini fikiria safari hii kwenye group stage wameruhusu goli moja. Kwa hiyo tayari ni hatua kubwa sana kuelekea kwenye michezo ya robo final, kwa sababu hichi hapa haziangaliwi tena alama, zinaangaliwa uwiano wa magoli ya kufunga katika mchezo wa nyumbani na mchezo wa ugenini. Kwa hiyo Simba hawana cha kuhofia, rekodi zinawabeba away, rekodi zinawabeba wakiwa nyumbani, lakini pale ambapo si tu kwenda wamefuzu, lakini kuna kitu wamekirekebisha kutoka ile hatua ambayo walifika robo finali msimu uliopita.
Ndio.
Kumbuka even dhidi ya TP Mazembe walipotolewa, walitoka suluhu uwanja wa Taifa, away wakaenda kuruhusu magoli 4. Lakini unazungumzia Simba ambao sasa hivi wanayo uwezo wa kwenda away wakaondoka na ushindi. Kwa hiyo ni hatua nzuri, ni swala tu la kujipanga nani wanaweza kukutana naye.
Sawa. Ally Kamwe, moja ya silaha ya Simba safari hii kwenye Champions League ni defense yao. Katika mechi sita wameruhusu goli mbili. Wanacheza na Kaizer Chiefs ambao katika mechi sita wamepata magoli sita, Belouizdad mechi sita wamepata magoli manne, MS Alger mechi sita magoli manne. Tafsiri yake ni kwamba hawa wapinzani watarajiwa wa Simba si wazuri kwenye eneo la striking dhidi ya Simba ambayo ni wazuri kwenye eneo la defense. Tayari Simba wana advantage hapo.
Ya masuala yote ya kiufundi kwa maana tactics, ukija kuangalia records utaona Simba ipo kwenye favor ya kufanya vizuri dhidi ya wapinzani wake kwa sababu Current situation amekuwa na kikosi bora sana.
Okay.
Kama unamchunguza vizuri Didier anachokisema kwenye hii interview, between the line anakwambia Simba ni timu kubwa, nawaambia wachezaji wangu tuanze kucheza kwa kujiamini. The message ambayo anaificha hapo ni kwamba hizi hatua unavyozidi kwenda mbele ndiko ambako saikolojia ya wachezaji inaanza kutikisika.
Yep.
Yaani Simba anaweza kaa yuko beta sana kwenye group stage kwa sababu misimu ya hivi karibuni karibia asilimia kubwa mashabiki wa Simba na Watanzania wanaamini group stage sio kitu tena, yani kucheza pale sio kitu tena.
Yeah.
Kwa hiyo confidence level ya wachezaji wa Simba kwenye group stage haisheki, yani wao katika kiwango kizuri.
Ndio.
Lakini unapokwenda kwenye quarter final, hii ni robo finali na dakika 180 hapa. Unaweza ukawa uko beta sana kwenye tactics, kwenye records, lakini psychologically wakawa wameshaharibika wachezaji kwenye hiyo mechi. Ametoa mfano Rashidi hapa wa last time Simba anacheza robo finali dhidi ya TP Mazembe. Kilichowaharibia Simba hapa Dar es Salaam kushindwa kushinda ile mechi ni pressure tu ya kujua hii ni robo finali na hawa ni TP Mazembe, unaelewa?
Na hawa ni Mazembe.
Maana walivyokwenda kule wakawa exposed, wakaruhusu zile goli 4. Kwa hiyo hatua ya robo finali pengine kwa wachezaji, asilimia kubwa wachezaji wa Simba watakuwa wanarudi kwa mara ya pili wakiwa wanafahamu kilichotokea mara ya mwisho. Kwa hiyo ni wakati wa kocha, ndio maana anazidi kuhimiza kwamba Simba ni timu kubwa sasa hivi, tuanze kucheza kwa kujiamini. Na hata ukifuatilia Ahmed, rekodi za miaka ya hivi karibuni, timu za kaskazini, mfano unakuta Al Ahly anachukua taji, ukimfuatilia performance yake kuanzia kwenye group stage, anaenda kama anaonekana kama hii sio timu, lakini akianza kupiga mahesabu yake kwenye quarter final ndio wakati ambako experience inaanza kumbeba.
Anasuasua hivi.
Wachezaji wakiingia katika hizi hatua, confidence huwa inapanda, wanaamini mechi za maamuzi. Kwa hiyo ni kiasi cha Simba kuswitch zaidi hapo, lakini kwenye tactics huku techniques wako better sana. Yaani ukiangalia individual performance ya Luis Miquissone msimu huu, so far to me ndio best player kwenye Champions League kwa msimu huu. Yeye ndio mchezaji bora zaidi kwenye Champions League. Angalia performance za kina Tadeo Lwanga, kina Joash Onyango, kina Aishi Manula.
Yep.
Performance ambayo wako nayo ni performance ambayo hakuna timu inawish kucheza nayo. Lakini psychological sasa, Aishi anakwendaje kucheza mechi ya robo finali? Louis anachezaje mechi ya robo finali? Ndio kiasi cha mwalimu kuanza kuandaa wachezaji wake, of course na hata benchi lake la ufundi, na ni nafasi pia kina Haji Manara kuanza kuandaa pia mashabiki wa Simba waanze kuelewa ni dakika 180 ngumu ambazo zinahitaji umoja na ushirikiano ili kuweza kuzimudu.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kuelekea robo finali hizi timu nyingine ndizo ambazo zinapaswa kupata pressure dhidi ya Simba, sio Simba kupata pressure dhidi yao.
Yeah, definitely.
Sawa, tumekubaliana hivyo eh?
Yes.
Haya bana. Jijini Dodoma, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni mashabiki wa Simba wamesema mafanikio wanayoyapata kwenye ligi ya mabingwa Afrika yanadhihirisha kikosi bora walichonacho msimu huu.
Na namna ambavyo Simba sasa imeliheshimisha taifa. Taifa la Tanzania sasa limekuwa miongoni mwa mataifa yanayotisha kisoka katika soka la Afrika. Unaweza kuona ukubwa wa Corona. Sasa Corona, wewe Ahly unaweza ukawachezesha na Yanga afu Yanga ukatoka salama kwa sababu ya Corona. Hili sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi hapa ni kwamba Simba wameimprove, wanacheza mpira wa kisasa, hauna tempa. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunafikiria sisi viongozi wa Simba kufanya pale ni kuendelea kuwahimiza wachezaji waone umuhimu sasa kwamba wao hawachezi kwa ajili ya Simba tu, wanacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Yaani ushabiki pale tumeshaweka pembeni. Simba sasa inawakilisha nchi. Kwa hiyo wanapokwenda nje wajitume kwamba ni wawakilishi wa Tanzania na si Simba Sports Club.
Kwamba hatua hii ya kufika robo fainali sio tu mafanikio kwa klabu ya Simba, lakini mafanikio kwa kila mmoja ambaye kwa namna moja au nyingine ataenda kuguswa na shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zitamuongezea kipato. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana naendelea kutoa shime kwa Simba isiishie tu katika hatua ya robo fainali. Inacheza kwa kujiamini. Juzi tumeona pale Egypt kwa kweli kufungwa goli moja pamoja na kuwa walishindwa, lakini ukienda katika CAF ranking sasa hivi Mamelodi na Simba ndio timu pekee ambazo zimekusanya pointi 13 kila moja. Kwa hiyo hatua hii iwe chanzo cha kwenda kufanya vizuri katika hatua ya nusu fainali. Naamini yeyote ambaye tutapangiwa naye katika hiyo tarehe 30, yeyote atakuwa na mchecheto, kwa sababu kiwango ambacho Simba inakionyesha ugenini na nyumbani ni cha hali ya juu kiasi cha kuwafanya Al Ahly walale na viatu.
Tunaona kwamba hii ni faida mojawapo ya uwekezaji ambao umewekwa katika klabu ya Simba na mwekezaji wetu Mohamed Dewji.
Lakini pia inaonyesha pia kwamba hata mpira wa Tanzania unakuwa, kwa sababu tumeona hata mafanikio ambayo timu ya Namungo imefikia. Lakini kwa hatua hii ambayo Simba imeongoza kundi lake, lakini pia imekuwa ni ya pili katika makundi yote, ni kuonyesha kabisa kwamba hata mpira wa Tanzania unakuwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaiombea mikakati hii iendelee, kwamba ifike hatua nusu fainali na hatimaye fainali, lakini pia tuchukue hili kombe. Itatusaidia sana kuboresha na kukuza sekta ya michezo hapa nchini. Lakini pia hii inakuwa ni chachu kwa vilabu vingine kuhakikisha kwamba sasa tutoke katika mashindano haya mipira ya ridhaa na tuende katika uwekezaji. Na kwa hili tunaiomba serikali ihakikishe kwamba michakato ya uwekezaji katika vilabu vya mpira inakwenda kwa haraka sana, kwa sababu tuna ushahidi kabisa wa dhati kwamba serikali ndio inayokwamisha, haswa FCC kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara. Tunawaambia kabisa kwamba wahakikishe mchakato huu unakamilika kwa wakati.
Wabunge hao ambao ni mashabiki wa Simba. Lakini naye mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela ametoa maoni yake kuhusu mafanikio na ubora wa Simba msimu huu katika ligi ya mabingwa Afrika.
Kwanza niwapongeze kabisa timu ya Simba Sports Club kwa mechi niliyoiona wakicheza na Al Ahly juzi. Ilikuwa ni mechi nzuri sana, sijapata kuiona. Walijitahidi kwa hali na mali na mpira ulichezwa wa kisasa, lakini kama unavyojua huwa tunasema family life, wacha iende. Sasa hivi tuko katika mchakato, kwa kweli timu yetu ni lazima sio ifike fainali, kwa mara ya kwanza itatoa kombe hili. Kombe hili lazima litue kwa Mama Samia Suluhu pale ofisini kwake. Kombe hili lazima liingie Ikulu, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa jinsi tulivyojiandaa, ninao uhakika kabisa. Kinachotufurahisha sasa hizi wenzetu wa Yanga nao wanatuombea heri. Zamani tulikuwa na heri nusu nusu. Tunaomba Yanga muendelee kutuombea ushindi, kwa sababu mkiongeza dua na dua zetu, inshallah Mwenyezi Mungu lazima atatuletea hili kombe, litatua pale Ikulu kwa Mama Samia Suluhu. Mimi la msingi tu ni mashabiki kuendelea kuomba dua, lakini pia kuendelea kuisupport team. Tusiache hivi, tuendelee kuisupport kwa sababu mwezi ujao mechi zinaanza za kwenda kutoa kombe hili. Maana hizi sasa ndio kitimtimu. Ni muhimu sana washabiki wakaiombea Simba Sports Club. Mimi naendelea kuupongeza uongozi wa Simba Sports Club chini ya dada yetu ambaye anafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Simba inakwenda vizuri. Na niwahakikishie, mwanzoni walimsema mwanamama hawezi, na nimejifunza katika mashindano haya, kumbe timu zaidi ya tatu zinaongozwa na wanawake ambao zote zimequalify. Kwa maana yake wanawake wanafanya kazi nzuri sana, na tunaye rais, tunaye kiongozi wa Simba mwanamke. Simba lazima itawe ubingwa.
Mashabiki wa Simba mkoani Morogoro nao wamezungumzia mafanikio ya timu yao kubwa, wakitoa ushauri wa nini kifanyike ili kusonga mbele zaidi.
Mimi binafsi naipongeza Simba kwa sasa hivi kwa hatua waliofikia katika klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mimi nachoomba wakaze, waendelee kujituma, kwa sababu sisi tuna imani nao na sisi kama washabiki tuna imani kwamba mwaka huu klabu bingwa Afrika tutachukua.
Kwa hatua iliyofika Simba ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika ni hatua mzuri, ila mimi ningefurahi zaidi ingefika nusu au hadi fainali au kuletea kombe. Kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kocha mzuri, bosi pia mzuri, kwa sababu unajua ukiwa na bosi mzuri anawajali wachezaji wanajituma. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa Afrika, nataka nikasema kwa Tanzania yetu sioni timu ya kufananisha. Simba pale kikubwa kinatakiwa kiongezeke labda kidogo ni ushambuliaji kwa steka. Steka zetu zile zote tatu nahisi kuna changamoto kidogo kwenye mfumo wa ufungaji, kwa sababu unaweza kuta midfielder kajitahidi kwenda kumpa steka, steka kawa anasuasua kufunga. Kwa hiyo ni changamoto iko kwenye steka tu kwa Simba.
Furaha yangu mimi kwa klabu yangu, naomba iendelee kama tulivyokuwa kazi inavyoendelea, na mafanikio ambayo nataka mimi, nataka klabu yangu ifike katika fainali ya klabu bingwa Afrika. Na kikubwa zaidi ninachokiona katika timu yetu msimu unaofuata, tunaomba tuongezewe steka, kwa sababu steka zetu zinakuwa zina makosa zinafanya, zinakuwa zinajiamini kupitiliza na zinakuwa zinafanya mambo ambayo hayafanikiwi kwa haraka. Kwa hiyo tunaomba mahitaji yetu tuletewe steka zenye changamoto na steka ambazo zenye njaa ya magoli, ili upinzani uendelee kuwa mkubwa na wao upande wa pili tuendelee kuwasumbua.
Yes, mashabiki wa Simba hao wakitaka timu yao iongeze steka kwa ajili ya kupata mabao mengi zaidi. Nao mashabiki wa timu ya Simba huko mkoani Manyara, maarufu Wekundu wa Manyara, wameeleza mafanikio ya timu yao katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Azam Sports imezungumza na mashabiki wa timu ya Simba katika tawi lao na kutamba kutokana na mafanikio iliyoonyesha timu yao tangu hatua ya awali mpaka hatua ya makundi.
Mafanikio tuliyoyapata msimu huu ni kutokana na makosa yaliyofanyika msimu uliopita. Kwa hiyo yale makosa ya msimu uliopita tumeyafanya kama mtaji na kuyafanyia kazi msimu huu, na ndio maana timu iko vizuri na imeweza kufanya vizuri toka msimu ulivyoanza wa Klabu Bingwa Afrika.
Hakuna aliyoweza kutarajia kama mwaka huu tunaweza kuongoza kundi ambalo lina bingwa mtetezi wa Champions League, pia lina bingwa namba 3 wa dunia. Lakini kupitia raundi ya kwanza tumeweza kuongoza ligi kwa pointi 13. Tumepoteza mchezo mmoja tu na tumeruhusu magoli mawili tu. Matumaini yangu kuwa kwa sababu mwaka huu tuliweka malengo kama klabu kufika nusu fainali. Tukishafika nusu fainali tuna matumaini pia ya kuchukua ubingwa.
Tuendelee kushikamana na tuendelee kusupport timu yetu ili tuweze kufanikiwa kwenye malengo yetu. Na ndugu zetu, jirani zetu tunawaita Utopolo AK Kidimbwi, wao watulie, tushabeba tayari, tuwaombee na wenyewe msimu ujao washiriki kama sisi na wenyewe wapate mafanikio makubwa kama kwetu tuliofikia sisi.
Draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika itafanyika Aprili 30 mwaka huu huko Cairo nchini Misri. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Taarifa ya Helen Kawichi inanipa nafasi ya kwenda break. Huyu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Ally Kamwe na Rashid Seif. Tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Ally Kamwe na Rashid Seif. Na sasa tunaachana na klabu ya Simba na robo fainali yao, na moja kwa moja sasa tunaelekea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo mashabiki wa Simba mkoani Iringa wamefungua tawi la Ruaha Mbuyuni, wakali wa biriani, lenye wanachama 300 kwa ajili ya kuisapoti klabu yao. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Hili ndilo tawi jipya la mashabiki wa Simba Ruaha Mbuyuni, wakali wa biriani. Hashim Ramadhan Kisiwa ni kaimu mkurugenzi wa matawi na mashabiki, amewataka wanasimba kuendelea kuiombea ili iweze kuchukua ubingwa wa kombe la klabu bingwa Afrika.
Tunapambana kuwa mabingwa wa Afrika. Mwenyezi Mungu akijalia, inawezekana. Tushikamane tu, tushikamane, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuombe katika staili yoyote ile, hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu. Lakini na huku kwenu mnapofungua matawi namna hii, mnaponialika mimi au mtu yoyote, au mnaponialika ofisi kuja kufungua matawi, basi muwe na malengo. Haya matawi yasiishie katika hii leo tutakula mpunga, tutacheza sana hapa, yasiishie hapa. Matawi haya yawe na miradi.
Lakini naye katibu wa tawi hilo Gerard Lukucha amesema lengo la kufungua tawi hilo ni kupata fursa ya kuchangia Simba Sports Club kila inapohitaji msaada.
Ni kuhakikisha tunaichangia klabu yetu ya Simba kitaifa, kwa sababu tulikuwa hatuna fursa ya kuichangia michango ya aina yoyote kutokana na hatujui kwamba hela tuipeleke wapi, na wizi ulikuwa ni mwingi, lakini sasa hivi kidogo taratibu uko vizuri. Unapolipia maana yake kitu kinakwenda moja kwa moja kwenye klabu. Lakini faida ya tatu pia, tuna vijana wengi wanaochipukia kimchezo hapa hapa katika maeneo yetu ya Ruaha Mbuyuni, lakini nje na hapa Ruaha Mbuyuni. Kwa hiyo wale pia hili tawi litakuwa ni msaada mkubwa sana.
Nao mashabiki wakaeleza umuhimu wa kuwa na tawi katika eneo hilo.
Mashabiki wa Simba watanufaika na tawi kwa sababu tayari washapata stesheni au kituo cha kutatua matatizo madogo madogo. Ina maana ya kwamba kama kuna shida labda ya mashabiki na wapenzi pia wa Simba Sport Club, kama kuna shida ndogo ndogo zitafikishwa ofisini na kutatuliwa.
Sababu uzinduzi wa tawi kinachofuata ni mshikamano na kusaidiana. Kwani hii inakuwa kama ni vikundi kama vikundi vingine vinavyosaidiana majumbani na mambo kama hayo. Kuna kuugua na baada ya kuugua, na maana kama tutakuwa tumezindua kikundi kama hiki kitawasaidia kwa mambo mengi ya huduma za jamii kwa majumbani.
Tutawafahamu mashabiki wengine wa Simba, hasa labda tutakavyokuwa tunaenda kwenye shughuli mbalimbali kama Simba Day, kwa tutapata exposure pia. Lakini zaidi sana tunaweza kuweka majezi na vifaa mbalimbali vya Simba vikawa vinapatikana kwenye tawi letu, na hivyo mwanashabiki yoyote akafika pale kuweza kuvipata kwa bei nzuri. Pia itaweza kaa fursa kwetu kuweza kujiingizia kipato katika tawi letu.
Ufunguzi wa tawi la Simba Ruaha Mbuyuni wakali wa biriani umekwenda sambamba na ufunguzi wa ofisi kwa lengo la kupata vifaa vya Simba na kuratibu safari mbalimbali za kwenda kuishangilia Simba Sports Club popote inapocheza. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Haya bwana, mambo ya Simba hayo, raha zikiwa zinaendelea namna hiyo, basi kila kitu kinakuwa kinafanyika kwa utulivu wa hali ya juu. Jumatano hii timu ya Mtibwa Sugar ina kibarua kizito cha kukabiliana na mabingwa watetezi wa VPL Simba katika mchezo wa ligi kuu utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtibwa Sugar imesema inafahamu ina kibarua kizito dhidi ya Simba, lakini wanakwenda kupambana.
Kwa ajili ya kucheza na Simba. Simba nadhani katika timu bora saizi kwa Afrika unaweza kuwaweka na wenyewe, ni timu ambayo inacheza vizuri, wanacheza kwa pamoja, lakini tutajipanga tuone namna gani tunaweza tukawakabili.
Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Nadhani ni mchezo ambao utakuwa mchezo wa kufunguka zaidi kwa sababu timu zote zinacheza. Kama unavyojua Mtibwa inacheza, Simba na wenyewe ni wazuri kwenye kucheza. Kwa hiyo watu wategemee tu mechi nzuri. Misimu miwili sasa naenda tunahangaika kushuka, lakini nadhani tu ni misimu ambayo imekaa vibaya kwetu, lakini ukiangalia kwa namna timu yetu jinsi ilivyo na nafasi ambazo tunakuwa tunashika sasa hizi havifanani. Lakini la msingi tu tutaendelea kupambana kuitoa timu huko iliko na kuifikisha timu ambako itakuwa sehemu salama.
Mchezo na imani utakuwa mzuri. Kwa sasa hivi si tushasahau mechi ambayo tulopoteza na Azam. Tunajipanga kucheza mechi na Simba. Kwa focus yetu yote iko kwa mchezo wa Simba wa Jumatano. Mimi nasema hamna tatizo. Ni upepo tu mbaya umetupitia katika hii misimu miwili. Kwa bado na imani tutakaa sawa.
Sasa tunaelekeza nguvu kwa mchezo wetu wa Jumatano wiki hii, mchezo mgumu sana dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom nchini Tanzania, klabu ya Simba. Awali mchezo wa kwanza Jamhuri Stadium, timu hizi ziliweza kugawana pointi moja kwa Mtibwa, moja kwa Simba. Raundi ya pili tunacheza Aprili 14 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo mgumu, vita kubwa. Mtibwa pamoja na mapungufu ambayo tumeyapata katika michezo yetu iliyopita kati ya vilabu bora nchini, Mtibwa inapocheza na vilabu vikubwa sio ile Mtibwa inayocheza na vilabu vingine vidogo vya hapa nchini. Kwa hiyo Simba wasitegemee njia nyepesi ya kupita kupata alama tatu dhidi ya Mtibwa. Mtibwa ina kiwango bora, ina wachezaji wazuri sana nchini, na sisi tunahitaji kutoka kwenye nafasi mbaya kwenye ligi ya Vodacom, tukishika nafasi ya 15 kati ya timu 18 ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, na tunahitaji kutoka kwenye janga hili baya, na ili tutoke lazima tupeleke nguvu zaidi kwa Simba ili tuweze kuvuna pointi tatu zituwezeshe kutoka tulipo kutupandisha juu. Haitakuwa kazi nyepesi. Mtibwa inapocheza na timu hizi kubwa, Mtibwa ina kiwango bora sana. Nadhani ni zalau zalau zinatupeleka mahala pabaya, sababu tunajiamini kupitiliza. Tunapocheza na timu ndogo ndogo hizi, sio ile Mtibwa inapocheza na timu kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa Simba wajiandae.
Simba wajiandae. Ni Tobias Kifaru huyo Ligarambwike, afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar. Mara ya mwisho Mtibwa kupata ushindi kwenye VPL ni Disemba 19 mwaka 2020, ushindi wao wa mwisho wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Baada ya hapo, tangu Disemba mpaka hii leo Aprili, Mtibwa hawajawahi kupata ushindi uso kwa uso na mnyama ambaye amewaka si tu Tanzania, Afrika kwa ujumla.
Yaani watu wamekula pilau la Krismasi, wamekula pilau la Pasaka
na tunaingia Ramadhani.
Yesu kazaliwa na akafa. Bwana, takwimu sio rafiki kabisa kwa Mtibwa Sugar. Sio rafiki kwa sababu ya squad ambayo anazungumza Tobias hapa. Sio rafiki kwa sababu ya historia ambayo Mtibwa iko nayo kwenye ligi. Sio timu ambayo kwa aina wachezaji ambao wako nao unategemea kuona nafasi ambayo wako sasa hivi. Amegusia vizuri kuhusu hizo dharau dharau anazosema.
Lakini pia unamuona namna ambavyo anatunisha misuli yake akikwambia Mtibwa ni timu tofauti ikicheza na timu kubwa, ikicheza na timu ndogo. Nafikiri pia hiyo ni sababu ya msingi kwa nini leo wako nafasi ya 15.
Wako pale.
Hiyo mentality kwamba Mtibwa ni timu tofauti ikicheza na timu kubwa, na ikiwa na timu hizi za madaraja ya chini basi dharau zinaanza.
Na hilo ni kweli. Alimfunga Azam bao 1-0 la Jafari Kibaya, akaja akafungwa na Yanga, lakini usiku kabisa dakika kama 80 hivi na Lamine Moro kwa tabu sana mwananchi anachomoa, alafu akatoka 1-1 na Simba.
Yes. Lamine Moro ya. Simba.
Kweli akicheza akamfunga na Mungu.
Akamfunga Namungo.
Yes. Kwa hiyo akicheza na hao kweli anakuwa
Anakuwa strong, yes. Yeah, na jaribu kuangalia namna ambavyo wana wakati mgumu kwa siku ya kesho, kwa sababu target yao wao ni kujiondoa huku chini. Lakini target ya Simba, umemsikia mwalimu Daroza hapo, wanakuambia hii michezo minne inayofuatia wao ndio wanataka kuitumia kurudi kwenye nafasi ya kwanza pale juu.
Kileleni.
Kwa hiyo unaona kuna hatari kwa Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu mahitaji ya Simba kwenye hizi alama tatu pengine ni makubwa zaidi hata mahitaji ambayo walikwenda nayo kule Cairo. Unajua Simba alienda Cairo kutafuta tu heshima, lakini pima ile performance ambayo walikuwa nayo.
Ndio.
Sasa wanakuja kwa Mkapa, mechi ambao wanataka ushindi, wanakuja kurudia performance ile mbele ya Mtibwa. Hautakuwa mchezo rahisi. It's true, Mtibwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanajua namna ya kujimotivate kwenye michezo mikubwa, kutoa ushindani, lakini hautakuwa mchezo rahisi sana kwao. Simba so far wako na timu nzuri, performance nzuri. Mwalimu Vincent amekiri hapo kwamba ni ngumu kucheza na Simba katika nyakati hizi. Ukiangalia Mtibwa mechi ya mwisho na Azam pale Chamazi walivyocheza Mtibwa, haikuwa mechi mbaya sana kwao. Magoli mawili waliofungwa ni kutokana na mistake za wao wenyewe kwenye kupoteza mpira kwenye maeneo ya hatari. Hasa jaribu kuimagine ukiwa unafanya tafiti ya ile mechi, Mtibwa pasi ambazo walipoteza katika maeneo yale ya hatari, walipoteza wale say labda kwa mchezaji ambaye alikuwa hana madhara zaidi kwenye kuadhibu. Ukirudia kukosea pasi zile wakina Chama, wakina Miquissone, bila shaka madhara yatakuwa makubwa sana. So far tusubiri na kuona, lakini kwa msimu huu Mtibwa ana kazi kubwa ya kufanya, sio tu kushinda mechi ya kesho, ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha anasalia ligi kuu msimu huu.
Ni Vincent Barnabas dhidi ya Darosa. Mbingu na ardhi, eh?
Ya, ni parefu lakini ni mpira wa miguu kwa sababu sio mara ya kwanza. Didier pia ameshapambana na timu, baadhi ya timu akaonja ugumu wake. Ameshapambana na Shabani Kazumba wa Tanzania Prison ikaenda sare goli 1-1. Nimemsikia Tobias Kifaru anasema kwamba Simba wajiandae, lakini mi nasema Mtibwa wajiandae kupambana na Simba kwa sababu quality ya Simba inajulikana, ubora wao unajulikana na uwezo wao pia unajulikana. Kwa hiyo kama kujiandaa ni kujiandaa Mtibwa kujua jinsi gani ambavyo wanaweza wakazuia Simba, ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzuia ubora wa Simba usionekane ama kupunguza makali ambayo wapo nayo. Lakini unapoambia Simba wajiandae, maana yake wajipange zaidi kucheza dhidi yao. Of course Vincent Barnabas baada ya kuondoka kwa Mwalimu Thierry Hitimana kwenye kikosi anakutana na changamoto mbili ngumu sana. Ya kwanza amekutana na Azam, ameshindwa kufua dafu. Ya pili hii anaenda kukutana na Simba katika wakati mgumu mgumu sana, na ni wakati ambapo timu zina mahitaji mawili tofauti. Hii ikiwa inataka kutoka kule chini ilipo, Simba ikiwa inahitaji kuendelea kuwa bora. Kwenye uwezo ama kiwango cha kipindi cha karibuni, Simba wapo mbali zaidi kuliko ambacho amekionyesha Mtibwa, lakini tunafahamu Mtibwa wamekuwa pia imara. Kumbuka mchezo wao wa mwisho kucheza uwanja wa Taifa dhidi ya Yanga ni mechi ambayo ulimshuhudia mwalimu Cedric Kaze akishangilia kuliko ambavyo kumshuhudia akishangilia. Goli la Carlinhos anaingia, anafunga, uliona waliwapa Yanga mchezo mgumu sana. Kwa even hiyo wachezaji huwa wanatamani kutumia nafasi kama hiyo kuonesha ubora, lakini wa kujiandaa si Simba, wa kujiandaa ni Mtibwa.
Yaani fomu ya Mtibwa unajua inatupa taabu sana wachambuzi.
Kwani
Yaani tunatengeneza maneno kuifanya mechi iwe ngumu. Tunatengeneza maneno mengi kuifanya mechi iwe ngumu, lakini kimsingi kwenye uhalisia
Nyepesi sana.
Ndo nakwambia kujiandaa sio Simba, kujiandaa ni Mtibwa.
Ni wa kuiombea dua tu Mtibwa kwa kweli.
Eh?
Mtibwa ni wa kuiombea dua. Ni timu yangu binafsi.
Bana, tukihama hapo kwa Mtibwa na Simba, kikosi cha Biashara ya Mara kimesema kipo tayari kwa mchezo wa kesho wa VPL dhidi ya Coastal Union utakaochezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Taarifa zaidi na Augustine Mgendi.
Mchezo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Mkwakwani kule mkoani Tanga, timu ya Coastal Union ilishinda mabao 3-0 dhidi ya timu ya Biashara United Mara, na kesho Biashara watakuwa nyumbani katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume.
Tuna imani tumefanyia marekebisho sehemu ambayo tulikuwa na upungufu kwa timu, na tuna imani mechi ambayo tunacheza nyumbani ya kesho, dhumuni letu ni kupata point 3 muhimu, kwa sababu ya kwanza tumeteleza na hii ya pili hatuwezi kupata nafasi ya kuachia point 3 ambazo tunaenda kucheza nyumbani, kwa sababu baada ya hapo tutakuwa tunatoka kucheza away. Kwa hiyo ni lazima tushinde kwanza nyumbani ili tujiweke nafasi nzuri ya kwenda kucheza away.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata pointi 3. Tunajua mchezo wa kwanza tulianza nao kule uwanja wa kwao kule Tanga, waliweza kupata pointi 3. Kikubwa na sisi katika uwanja wetu wa nyumbani tunahakikisha tunajipanga vizuri kuhakikisha sisi tunaweza kuokota pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Kikubwa naomba mashabiki wetu waje kutusapoti kwa wingi kuhakikisha tunaokota pointi 3 za kesho.
Lakini katika mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tunaomba tu washabiki wajitokeze. Katika huo mchezo nataka tupate pointi 3, ni muhimu sana ili kutimiza yale malengo tuliyojiwekea.
Nachoomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kutusapoti. Mechi ya mwisho imeisha sare, lakini hilo tushamaliza. Kikubwa kwamba kesho mashabiki wetu waendelee kufika kutusapoti, kwamba tunaendelea na burudani kwa malengo ambayo tumejiwekea.
Vijana wangu wako katika hali nzuri, majeruhi sina majeruhi, yani sana sana majeruhi madogo madogo ambayo hawezi kuwazuia kuweza kufanya lolote punde atakapokuwa amepewa nafasi ya kucheza na mwalimu. Hali iko nzuri kiafya, hana tatizo.
Dakika 90 ndio zitaamua kutafuta mbabe kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Timu ya Coastal Union ya Tanga jioni ya leo imewasili katika manispaa ya Musoma mkoani Mara na kufanya mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume ikiwa tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya wenyeji Biashara United. Kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda amesema katika mchezo dhidi ya Gwambina walipoteza kwa magoli mengi na tayari wamefanyia kazi makosa yao.
Teza kwa idadi kubwa ya magoli. Tumejifunza, jana tumefanya mazoezi Mwanza Kirumba, kwa hiyo yale makosa au mapungufu ambayo yajitokeza tumejaribu kuyafanyia kazi ili kuona kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri. Lakini kubwa tunawaheshimu Biashara. Biashara moja ya timu nzuri kwenye ligi, ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi hivi sasa hivi. Wana mwendelezo mzuri, kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri yenye ushindani. Lakini kubwa ni kwamba na sisi tumejipanga, kwa kuwa tunalitambua hilo na kulielewa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kufanya tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo yenye ubora kama huo tumezichukua.
Juma Mgunda huyo akipenda mwite Pep Guardiola mnene. Kesho na kibarua kizito dhidi ya Biashara ya Mara. Wabunge wa bunge la Tanzania ambao ni mashabiki wa Yanga wamezungumzia mwenendo wa timu yao katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo licha ya kuongoza katika msimamo bado hawaridhishwi na uwezo wa timu yao.
Tunaanza kupata shida kuielewa timu, hasa ukiangalia usajili tuliofanya, wachezaji wakubwa tulionao na huduma wanazozipata wachezaji. Nashindwa kuelewa wapi tunakosea, kwa maana ya toka tumeanza raundi ya pili tumepata draw na kufungwa, na kama ni ushindi tumepata, nafikiri sina hakika kama tumepata ushindi kwenye raundi ya pili, labda kama tumepata labda ni mechi moja. Kwa hiyo mwenendo si mzuri sana na hauridhishi, na target yetu mwaka huu ilikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kustopisha ule mwenendo wa Simba kuchukua awamu ya nne, lakini sasa naona wanakwenda kuchukua raundi ya kipindi cha nne, na ni kitu ambacho ni makosa makubwa ambayo yamefanyika aidha ya kiufundi na ya kiuongozi ndani ya timu yetu. Kwa hiyo tunahitajika wajifanyie tathmini, waone je, tutaridhika na hali tulionayo? Kiujumla haturidhishwi na mwenendo wa timu. Kwa hiyo viongozi pamoja na technical bench na wachezaji lazima tuangalie wapi tunakwama. Haiwezekani raundi ya kwanza twende vizuri, raundi ya pili tuanze kwenda kwa kuungaunga na timu ina kila kitu. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wapenzi wa Yanga Tanzania hatujaridhishwa na mwenendo, ijapokuwa kwa nafasi hiyo tuna wasiwasi hata nafasi ya pili kama tutaenda hivi tunaweza tukaikosa. Kwa mwenendo huu tunaweza tukaikosa hata nafasi ya pili. Kwa hiyo Tuombe target yetu kushiriki mashindano ya kimataifa mwakani, na kwa sababu ya wenzetu Simba wamejitahidi na tuwapongeze. Binafsi nawapongeza sana Simba kwa namna ambavyo wameweza kuiwakilisha nchi, wametutoa kimaso maso. Mimi ni Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa kile walichokifanya Simba hatuna sababu ya kuacha kuwapongeza, lakini hatuwezi kuacha kuiga kitu kizuri kutoka kwao.
Lakini nawasihi wananchi na wanachama wa Yanga kuvuta subira. Kama ilivyolalamikiwa kwa mfano mambo ya ndege na uwekezaji. Mheshimiwa Rais kaekeza ndege, leo wanaona watu hasara, wanaona nini, lakini kuna malengo ya uwekezaji. Ili sisi tupate faida ni muda fulani utatokea. GSM ameingia na muda gani pale? Ameingia, ameanza kuwekeza mikakati, anajaribu kocha huyu, anajaribu wachezaji hao, mpaka kuna saa tutakuwa stable, tutakaa stable na tutaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo si bado ligi anaongoza nani? Tunaenda, yani tuwe na imani hiyo. Kwa sio tunapofungwa tunatoa draw basi watu wanalalamika we, hapana. Tumpe moyo mwekezaji, tunataka matokeo na Mungu atusaidie, siku moja tutakuwa juu. Kwa sababu Yanga siku zote haishindwi. Hata tulipokuwa hatuna hela kabisa, tuko tunaingia uwanjani na tunapambana. Kwa endelea kuwapa moyo wanachama wa Yanga kuendelea kuwa imara. Tuendelee kuvuta subira. Mataji yatakuja tu. Hii miaka miwili mitatu ambayo wenzetu nao, maana kama Simba ingepoteza na ule mwaka mmoja ingevurugika kabisa. Wamejimaintain, wamejiweka, na sisi Yanga tukiwa vizuri, timu yetu, nchi yetu itakuwa pazuri kwenye soka kwa kuwa na vilabu imara ambavyo vinaweza vikapambana nje ya Afrika, nje ya Tanzania, kwa maana katika mapambano ya Afrika. Na wasi tuvute subira. Mbona tulipopata mafanikio hapo mwanzoni tulibeba mpaka wachezaji airport pale. Sasa inapotokea changamoto nao tuvute subira na tuvumilie.
Ukiwatazama mashabiki wa Bunge, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Bunge, mashabiki unaona tofauti. Mashabiki wa Yanga wa Bunge kama wana huzuni hivi.
Sasa unasema ukienda msibani aliyefiwa utamjua tu.
Utamjua tu analia kuliko wote, ana uchungu. Nimeona Gulamali
Gulamali kijana mdogo na sura nzuri, lakini poteza nuru.
amepoteza nuru Yanga.
Kama ufikirie watu wa Manonga kule umalizane nao, uje ufikirie wananchi watano unawasha TV.
Yanga
Tabu tu. Bwana pole Gulamali.
namna
Ndio ulichochagua hicho, hatuna cha kumsaidia, si ndio?
hatuna ukiweza hama tutakusindikiza. Mashabiki wa Yanga mkoani Morogoro wamekuwa na haya kuhusu mwenendo wa timu yao.
Kiukweli kwa sasa hivi timu yetu ya Yanga iko vizuri. Mashabiki tunahitaji matokeo mazuri kama wanaopata upande wa pili, lakini tunakwenda kuangalia mpira tunakuwa tunaumia kutokana na timu haiko vizuri. Usajili wanaofanya klabu wanatupa usajili wa kwenye magazeti, mchezaji fulani anakuja, tuna matumaini na mchezaji yule, lakini anapokuja kukifanya kitu uwanjani kinakuwa sio kile ambacho sisi tumekitarajia. Tunaumia kwa sababu timu tunaipenda, timu inatutesa, tunashindwa kupita mitaani kwa ajili ya kujinadi kwamba sisi watu wa Yanga. Yaani jezi ya Yanga kuvaa usione nimevaa hivi, lakini jezi ya Yanga kuvaa mtaani aibu kiukweli, tunaumia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongozi wa klabu ya Yanga wakishirikiana na GSM waweze kukaa kujitathmini, kuangalia kuna mapungufu gani yaliyopo katika klabu.
Na hasa pale napofanya vibaya naumia sana. Ushauri wangu kwa viongozi ya kwamba wawe makini kwenye usajili, kwa sababu tumevunja vikosi karibu mara mbili tukitegemea kwamba usajili unaokuja utakuwa ni bora zaidi na tunaweza tukapata matunda na mafanikio mazuri ndani ya klabu ya Yanga. Lakini wachezaji ambao wanaokuja hakika unaona kabisa hawana level ya Yanga na wamekuja kwa staili ipi? Kwa hiyo kama kuna ubabaishaji wowote ndani ya klabu ya Yanga ni vema wakae chini waone wanaondoaje tofauti zao, lakini lengo sisi mashabiki tupate mafanikio mazuri, kwa sababu kwenye mpira shabiki ndo anaumia zaidi wakati mwingine kuliko mchezaji.
Kwa sababu kama wachezaji wanacheza vizuri, wanajituma, tunaona sisi kama washabiki, lakini kwenye uongozi mwe ndo kuna shida. Kwenye uongozi wakae, wajadiliane, waangalie tatizo lipo wapi kwao wenyewe viongozi binafsi, sio wachezaji. Kila siku watumie lawama wachezaji, wanawatupia lawama wachezaji. Wachezaji hawana shida, mbona sisi tunaona wanacheza vizuri, wanajituma vizuri. Kwenye viongozi wenyewe, kuanzia mwenyekiti mpaka benchi lake la ufundi, kwa sababu tunaelewa benchi la ufundi na kazi gani na kamati ya ufundi na kazi gani. Kwa hiyo tunachotaka tu kuwaambia viongozi wakae wajadiliane wenyewe.
Mwenendo wa timu yangu kwa sasa unaniumiza sana moyo, na naweza kafika siku nikavuta kabisa nikaaga dunia kutokana na duru la mzunguko wa kwanza wote tulifanya vizuri sana, ila toka uanze huu mzunguko wa pili huu, yani mwenendo wa timu unaniumiza sana. Yani kiasi kwamba kama vipi, yani ningekuwa bila unazi ningehama timu, ningehamia mnyama.
Kiwemo kwanza uongozi unatufelisha.
Unafanya vitu ambavyo havionekani, unatudanganya. Mpira ni mchezo wa wazi. Mashabiki wanatufanya kama si watoto. Kuna vitu vinafanyika ambavyo wenyewe tunaviona kabisa kwa macho yetu, ambao kufanya kabisa ni kama uongozi, kama mwenyekiti inabidi wakae chini kila siku watudanganya. Imeanza sakata ya Morrison, tumeangalia wachezaji wanaondoka kizembe, kuna wachezaji tumewaandaa kina Daribwaria mpaka dakika ya mwisho mchezaji anakuja, dakika ya mwisho tunaambiwa anasaini upande wa pili, kinatuumiza. Afa ndakuwa anafanya maajabu, afu mwisho wa siku tunaweza kuletea wachezaji wa ajabu sisi. Umeona? Toka mwaka 2000 na ngapi za Zahera mpaka leo tubadilisha makocha kila siku. Uongozi ubadilike, kama wanakabidhi kwa nani wamtafute bosi wamkabidhi ile timu tayari na mashabiki. Mashabiki ni mtaji tosha kwenye klabu kama Yanga.
Tutamlaumu mganga tu, ukweli ni kwamba mgonjwa alizidiwa, kwa hiyo kufa ilikuwa ni kawaida. Mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa timu ya Bunge Sports akiwashinda wagombea wawili waliokuwa wanawania nafasi hiyo, Cosato Chumi Gaza na Agostino Vuma, katika uchaguzi uliofanyika leo bungeni. Taarifa zaidi na Allen Sliveri.
Uchaguzi ulifanyika mchana wa Jumatatu ukishirikisha wapiga kura 260 wakiwemo wabunge na watumishi wa bunge na kusimamiwa na mwenyekiti wa uchaguzi ambaye ni naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Baada ya kukamilika kwa zoezi la upigaji kura na uhesabuji wa kura zenyewe, mwenyekiti wa uchaguzi Dr. Tulia akatangaza matokeo na washindi kujulikana.
Naanza na nafasi za wajumbe wa kamati tendaji ya Bunge Sports Club, na hawa ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye amepata kura 179, Mheshimiwa Aeshi Hilary amepata kura 113 na Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula ambaye amepata kura 109. Kwa upande wa wanawake, Mheshimiwa Anna Richard Lupembe ambaye amepata kura 94 na Mheshimiwa Rose Tweve ambaye amepata kura 81. Kwa hiyo wajumbe wa kamati tendaji ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Aeshi Hilary, Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula, Mheshimiwa Anna Lupembe na Mheshimiwa Rose Tweve. Kwa nafasi ya manager ambayo ni nafasi moja, wagombea walikuwa watatu, lakini mgombea aliyeshinda kwenye hii nafasi ni Mheshimiwa Saif Hamis Gulamali.
Yes, uchaguzi huo wa Bunge Sports Club. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Ally Kamwe pamoja na Rashid Seif. Usiku mwema.